Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ajabu, unaamka asubuhi, Mwenyezi Mungu amekujalia neema ya macho inafanya kazi kama kawaida, unaona, lakini Mungu huyo huyo amekujalia unasikia, lakini kuna neema kadhaa, roho yako imerudi, imekurudia tena. Huo ni fahari yule aliyekuwezesha ukayafanya hayo, basi kumsujudia. Ajabu ni kuona mtu anashindwa kumsujudia wala hapati hamu ya kumwelekea kufanya ibada, hali ya kuwa kayafanya mengi makubwa Mola wake kwake, naye kushukuru neema zile za Mwenyezi Mungu ni kuitikia wito ibada ya swala. Jitahidi umsujudie yule ambaye anakuwezesha kuyafanya mbalimbali ambayo hakuna yoyote awezaye kukuwezesha, anayeweza kuyafanya hayo dhidi ya mbele yako au dhidi yako. Jitahidi sana kumjali anayekufanyia yote hayo. Unaonaje ya kwamba Mwenyezi Mungu angelikujalia kile unachokitia tumboni akakukosesha, au kinywa chako kiwe hakina uwezo wa kupokea na kutafuna na ukaweza kuingiza katika tumbo lako taratibu, mmeng'enyo wa chakula ukafanyika. Yule anayekuwezesha kuyafanya haya, basi mkumbuke kwa kumdhukuru na kumshukuru. Kumbuka ya kwamba yote haya anakuwezesha kwa rehma na kwa fadhila zake. Basi wewe unakuwaje mja usiokuwa na shukrani? Viungo alivyokupa Mwenyezi Mungu, chakula alichokupa ukalishwa na ukaweza kufanya mambo yako mbalimbali, huyu ndiye unamsahau, walau kuitikia wito wa swala tano kwa siku, walau kusema alhamdulillah kwa vitendo na kwa maneno. Huyu ndiye wa kushukuriwa. Basi usione tabu. Ni ajabu sana kuona mtu anaona tabu kuliinamisha paji lake la uso likagusa ardhi kwa yule ambaye anamwezesha kuyafanya yote haya. Ajabu. Tafakari, tafakari kwa kina katika hili ili uweze kuwa mja katika wale wachache wale wasifu Mwenyezi Mungu ya kwamba ni wachache katika waja wangu wenye kushukuru. Kuwa katika wachache ili iwe fahari kwako ya kwamba yule anayekuwezesha na wewe unamuitikia. Huu ndio Uislamu na hii ndiyo thamani yako mwanadamu kumwelekea Mwenyezi Mungu. Ewe mja ambaye unafikiria yote haya ambayo Mwenyezi Mungu katika Qur'ani pia anajaribu kutufikirisha. Unaonaje unaamka asubuhi maji yamekauka, hakuna maji ya kisima, hakuna maji ya bahari, hakuna mito, hakuna maziwa, yote haya yamekauka. Anayekuwezesha ukayapata haya ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Hivi nini? Kwa nini? Wala hujali ya kwamba yeye anakuwezesha basi umshukuru, wala hujali ya kwamba anakuwezesha umwelekee na kumtegemea, kwa kuwa unamtegemea kwa haya, na unaweza kumtegemea Mwenyezi Mungu ima kwa hiari na kwa lazima. Ukikataa kumtegemea Mwenyezi Mungu kwa hiari yako, basi utalazimikiwa tu kumtegemea Mwenyezi Mungu. Si unapata usingizi unapolala, hata hujautaka unaupata. Si unapata riziki zako unazitafuta, lakini pia Mwenyezi Mungu anayetaka akitaka huyo huyo anakunyima riziki zake. Basi tafakari ni kwamba wewe una ulazima, una wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumwelekea. Tafadhali sana, jitahidi sana ukifika muda wa swala, ujali kwenda kumuitikia yule ambaye anakuwezesha miguu yako kutaharuki huko na kule, mikono yako na viungo vyako na damu yako yote kwa pamoja, haya yakaweza kukusanyika kufanya kazi bila ya wewe kulipia na bila ya wewe kushughulika, lakini Mwenyezi Mungu anashughulika juu yako, na wewe shughulika. Usiposhughulisha moyo wako kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi moyo wako utakushughulisha kwa ajili ya shetani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.